Kama umeandika, majaji watakuwa wanafahamu. Kwa hiyo iwe ni unaongea kuhusiana na ule mtu ambaye uko naye pale.
Okay.
Umeelewa? Na ukienda kwa vina.
Yeah. Mm-hmm.
Umeelewa?
Yep.
Alafu pili tunaangalia pia muonekano. Wewe kama mwana hip hop umevaaje?
Okay.
Usije umevaa msuli, umeelewa? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo uje ki hip hop pia.
Mm-hmm.
Lakini pia kingine ambacho tunaangalia jinsi gani ambavyo unaenda na beat.
Yep.
Yaani kwenye beat jinsi gani ambavyo unanata na ile beat.
Yeah.
Umeona? Alafu kuna kingine?
Kikubwa zaidi ni mistari konde, kwa kizungu wanaziita punchlines.
Yeah, punchlines.
Okay.
Ukiwa kama ni mshabiki wa boxing, kuna vitu huwa vinaitwa, mtu anapiga jab, mkono labda wa kushoto anapiga jab, huu mkono wa kulia amekaa nao vizuri, ukikaa vibaya amekuangusha.
Yeah. Mm.
Ile kama uppercut au ngumi nzito ndio kwetu wana hip hop mistari konde.
Mm.
Lazima uwe na uwezo wa kutumia maneno ya kawaida kuyapanga katika hali fulani ya kisanii na kuleta maana ambayo itamfanya kila mtu ahisi unafikiri sana.
Kwa mfano, ngoja kwanza, kwa mfano.
Alafu kimoja tu, kimoja ndakupa, subiri. Subiri. Anayekupiga ngumi ya jicho na mpige ngumi ya sikio.
Yes.
Asa sio yako.
Mimi.